One Day Yes TV Online. Sisi.
Ipo US ama
Ananielewa ko.
anakuelewa.
Eh.
Kwa hiyo hata makosa yako yote anageuka yanakuwa mazuri.
Si anaelewa.
Anaelewa.
Naam. Kama anavyomuelewa.
Basi kama unavyomuelewa.
Na nani?
Hata Dogo Zuu alidai kempu nzima.
Huyo tena. Hey. Mniache mimi nisiongee vibaya kwenye media.
Kwa nataka kumaanisha Dogo Zuu yupo zaidi yako ama?
Yupo zaidi ya nani? Kwa kipi alichonacho? Kwa kipi? Mimi mzuri kumzidi Dogo Zuu yani.
Je, ni naye?
Yaani vyovyote yani.
Je, ni naye?
Wote mi mzuri kwa zidi wote yani.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online. Waligani na imani umzima wa afya. Leo katika exclusive interview niko na Sister Mira. Kwenye mic ni Jaff Jike, ukipenda niite kijana mdogo. Nyuma ya kamera niko na director Mbeko Boy. Jamani sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Aisee, naona umewaka.
Kawaida yangu mbona.
Kawaida yako.
Yeah.
Basi kipenda tuzungumzie kidogo kupendeza kwako, kwa maana kidogo shindwa kuelewa.
Usichoelewa nini sasa hapo?
Vipi gharama iliyotumika hapo kufika huo mwili?
Hamna hata gharama nyingi.
Ningependa kujua.
Kichwani 50,000, nguo 50,000, kiatu 10,000.
10,000.
Yeah.
Sasa kuna necklace ambayo nimeona umeivaa kwenye shingo yako hapo. Haujaigusia afu unaona kama inameremeta hivi.
20,000.
20,000.
Yeah.
Basi tukipenda kujua hivi shopping zako mara nyingi unapenda kwenda kuzifanyia kwenye maeneo gani, nchi gani, nini, kwenye maduka gani?
Si maduka yapo mengi tu hapa.
Kama
Kama
duka gani labda?
skari yako hapo kuna duka.
Kariakoo.
Yeah.
Kariakoo hii ninayofahamu mimi au kuna Kariakoo nyingine?
Hiyo hapo.
Hiyo hapo.
Yeah.
Ni Kariakoo ya Dar es Salaam au
So ya da ni hapa hapa Checheni.
hapa Checheni?
Yeah.
Vipi, hujawahi kuagiza nguo yote kutoka nje nini?
So kuagiza naendaga, nikitaka nguo mimi naenda mwenyewe.
Unazifuata mwenyewe.
Yeah.
Vipi kuhusiana na gharama ambazo unazifanyaga ukiwa nje ya kambi?
Gharama gani sasa?
Gharama ya nguo.
Gharama ya nguo.
Ndio.
Bei, yani bei sawa na hapa, yani kawaida tu.
Bei sawa na hapa. Vipi kuhusiana na mahoteli ambayo waga unafikia, yani mahoteli ambayo waga unapanga huko ukiwa umetoka?
Si kawaida.
Kawaida. Ndio tukipenda kujua ni
Ambao wanatembea ndo watajua.
ambao wanatembea ndo wanajua. Sawa, kwa mfano mimi nimetembea lakini sijui unafikia kwenye hoteli gani, kwa maana unajua daa kubwa ile, na sio daa tu, kuna miji mingi kama Zanzibar, nini, sehemu mbalimbali. Huenda kuna sehemu yako ambayo unapenda sana kufikia
Mimi nafikiaga nyumbani kwetu tu.
nyumbani kwenu. Ndo wapi sasa?
Kwa babangu.
Ndo wapi sasa? Watazamaji wanataka wajue Sister Mira kwa babake mzazi ni wapi? Yes.
Ili
Wanatamani kujua tu.
Manzese.
Manzese. Oh, I say. Umekili. Umewaka ile kinoma noma. Yaani kiasi kwamba watu hawawezi kuamini ulichokisema, ila acha tuseme hivyo tu.
Watajua wajui.
Watajua wajui. Ndio Sister Mira, turudi kwenye uhalisia wako wa mziki.
Yako ya kujua.
Tunajua kwamba wewe ni msanii, mwanasanaa ya mziki hapa kwetu Kempu. Tungependa kujua ni kitu gani ambacho umetuandalia siku za hivi karibuni, kwa maana tunatambua ulikuwa location wiki iliyoisha. Yeah, kweli ulikuwa location wiki iliyoisha.
Mimi huyu.
Ulikuwa location.
Hamna. Na nani?
Hapo ndo hatujajua kamili ulikuwa na nani.
Hamna, mimi sikuwepo location.
Ukuwepo location. Kweli? Vipi, ni kitu gani ambacho umetuandalia siku za hivi karibuni?
Hakuna kitu chochote maana mimi sifanyi kitu chochote. Nipo tu yani nimetulia mimi.
Haufanyi kitu chochote. Lakini mbona kama bado unachinja panda?
Hakuna anachokifanya mimi.
Hivi tarehe 31 za mwezi wa 5 kuna nini?
Mimi sijui.
Tarehe 31 za mwezi wa 5 kuna nini?
Sijui.
Hujui?
Kwani kuna nini? Labda wewe unajua uniambie.
Ndio maana mimi nakuuliza wewe ili unijuze tarehe 31 za mwezi wa 5 kuna nini?
Mimi sijui.
Ni kitu gani ambacho mmekiandaa wewe na pamoja na Beka Nice?
Hakuna kitu chochote. Mimi nitaandaa nini na Beka Nice?
Hamna mlichokiandaa?
Nitaandaa nini mimi?
Hakuna mlichokiandaa?
Hakuna.
Kweli?
Ye kama nani niandae naye nini? Cha kuhusiana na nini?
Cha kuhusiana na nini? Si kazi ya mziki.
Ako. Mimi sifanyi mziki.
Hamna kazi yote ambayo uliandaa.
Naandaje mziki wakati mimi sifanyi mziki?
Ufanyi muziki. Kweli ufanyi muziki?
Sifanyi.
Lakini mbona kwenye nyimbo kuna nyimbo ambazo sauti yako kabisa inasikika? Nao unazungumziaje hilo swala?
Zamani sio sasa hivi. Sasa hivi nishakatazwa na mume wangu. Sifanyi tena hayo mambo.
Ushakatazwa na mume wako. Sasa tungependa kumjua shemeji yetu
Yupo Marekani.
yupo US, yupo Mambele. Oh.
Shanikataza.
Shaukataza. Basi mwambie neno lolote la kama la kimahaba mahaba hivi mume wako kwa alipo, ili atambue kwamba yupo mwenyewe.
Nampenda sana tu. Yaani yeye ajiamini yupo mwenyewe, yani asiwe na wasiwasi.
Ajiamini yupo mwenyewe, asiwe na wasiwasi.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Oh. Ah, Mira. Sasa kwenye mahusiano yenu wewe na mume wako au mume wako, kwa sababu umeshasema ni mume wako tayari, inawezekana mpo kwenye ndoa kwa sababu umesema ni mume.
Sishanioa tayari. Kashaweka mahari nyumbani kwetu ya.
Ashakuoa tayari.
Sio shida zake maana ana hela nyingi sana.
Ana hela nyingi sana.
Yeah.
Unaambia watazamaji wajue kabisa mume wako ana hela nyingi sana.
Ana hela ya nchi baba wangu wa Marekani ana hela kibao.
Ana hela kibao. Oh.
Yeah.
Mna plani gani mpaka sasa hivi wewe na mume wako? Kwa sababu yeye yupo Marekani, wewe upo Afrika.
Anakuja mwezi wa 6.
Anakuja mwezi wa 6. Kwa hiyo tutegemee ujio wake mwezi wa 6. Vipi kama asipokuja?
Atakuja, achie nini kuja kumwangalia mke wake wakati ashanioa.
Shakuoa. Oh.
Lazima aje.
Vipi?
Nitawaambia akija.
Utatuambia akija. Basi tudokeze ni tarehe ngapi ili na sisi tuje tu.
Anakuja mwezi wa 6 tarehe 5.
Mwezi wa 6 tarehe 5 za mwezi wa 6. Anatua hapa kutoka Marekani.
Anakuja kutoka Marekani.
Oh.
Chi baba wangu.
Labda watu ambao hawakufahamu Mira, ni kitu gani ambacho unapenda sana kukifanya ukiwa hapa kempo?
Napenda sana kucheza.
Unapenda sana kucheza. Vipi kama tukiomba kidogo ya kionjo kidogo, namna unavyo dance.
Sema napenda sana kucheza ila sijui kucheza ndio shida.
Unapenda kucheza ila hujui kucheza. Kweli? Basi na sisi tunataka tuone kidogo kweli Mira.
Hapana.
Basi onyesha hata madoido kidogo basi ya mambo yako waga una
Ya nini? Madudu ya nini sasa?
hiyo michezo yako ambayo waga unaicheza.
Hapana.
Sasa ni michezo gani ambayo unapenda kuicheza direct?
Si mziki, napenda kucheza mziki, yani nikisikia mziki, yani mziki wowote tu mimi nikiusikia, nataka nicheze.
Kama mziki gani? Mziki wowote. Hata wakikuwekea kwaya hapo unacheza.
Hapana kwaya.
Yaani bongo yani kifupi.
Ehe, hapo utakuwa umeniua.
Na ni msanii gani ambaye waga anakukosha hivi?
Wa wapi? Wa hapa Chechenia?
Hapa kempu hapa Checheni yes.
Hapa.
Yeah.
Simuoni hata.
Umuone. Yaani unataka kumaanisha hapa kempu hakuna msanii yoyote ambaye waga anakukosha?
Ni kelele tu anawekaga.
Basi niambie mmoja ambaye waga anakupigia kelele huyo. Maybe wanatamani wamjue msanii ambaye waga anakupigia kelele.
Sasa unaona wakina Nyago yani wanatuwekea kelele.
Yaani Nyago anapiga kelele haimbi.
Aimbe yani ni kelele tu. Ni basi.
Sasa kama unasema anapiga kelele, nani ambaye anaimba vizuri sasa?
Mba anaimba vizuri.
Ndio.
P-Boy, Kendulo,
P-Boy, Kendulo,
Diki,
Diki.
Rock Nation, yeah, au
Mbona nao umechagua majemedari tu?
Bido Bido Star, yeah, kanaimba vizuri kai kadogo. Ko ndo hivyo, ni yao tu.
Ni hao tu.
Ndo anaimba nyimbo za kutulia yani ukisikiliza tu hadi na wewe.
Sasa miongoni mwa wao uliowataja wote, Kendulo, P-Boy Sreka, Bido Bido kama ulivyosema, Diki, ni yupi ambaye ni the first one kwa upande wako?
Diki, Rock Nation, Kendulo.
Kendulo ndo uko kwenye chata. Kwa hiyo Kendulo anaimba vizuri kiasi kwamba hadi ulipo unajikuta unakuwa unacheza hata
Napendaga sana.
unapendaga sana nyimbo zake, ila umpendi yeye.
Napenda nyimbo zake ndio.
Unapenda nyimbo zake na uimbaji wake.
Yeah.
Basi hapa kuna tetesi kwamba kuna tetesi za chini kwa chini kuwa uliwahi kuwa na mahusiano na Kendulo. Hili lalo likoje?
So kweli.
Sio kweli. Unawaambiaje watazamaji sio kweli na pindi hili swala lishawahi kuwa public?
Yaani mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano na Kendulo. Haijawahi kutokea.
Hujawahi kuwa kwenye mahusiano? Haijawahi kutokea.
Yaani mimi yule namchukulia kama kaka yangu tu yani.
Unamchukulia kama kakako. Vipi akija akikuapproach? Akija akachumbia vipi itakuwaje na hapo kwa sababu
Hapana, siwezi kumkubali maana yule nimemzoea kama kakaangu.
umemzoea kama kakako. Oh.
Namheshimu yani kama kakaangu yani.
Unamheshimu kama kakako.
Yeah.
Big up sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, bado nipo na Mira, tuendelea kupiga naye mastori. Amekwenda kutuambia mambo mengi kuhusiana na lifestyle yake anayoishi hapa Camp Nyarugusu. Nyuma ya kamera niko na director Mbeko Boy, kwenye mic ni Jafri G, ukipenda niite kijana mdogo. Ndio Sister Mira, umedai kuwa hapa Camp una mahusiano na mwanaume yoyote. Mbona Beka Nice amedai kuwa moyo wake uko kwako? Vipi hili swala nalo likoje?
Moyo wake upo kwangu, so moyo wangu kuwa kwake. Sijui unaelewa.
Anadai kuwa wewe ni mtu wake direct.
Nani mtu wake? Mimi naweza yani muonekano wangu tu unaona mimi naweza nikatoka na Beka.
Muonekano wako huwezi kutoka na Beka.
Siwezi.
Mbona Beka amekupa maua yako? Yaani na amekuimbia na nyimbo direct kabisa.
Yani kwanza anikome. Anikome kabisa wala hata sitaki shobo. Akome kwa amekosa wanawake au hadi aje kwangu. Anistahili na simpendi, yani anikome, anikome kweli. Sitaki hata kumsikia.
Hutaki hata kumsikia. Vipi, labda mliokuwa kwenye mahusiano na Beka Nice?
Na siwezi. Kwa kipi?
Yaani hujawahi kuwa kwenye mahusiano na Beka Nice?
Na siwezi kuwa.
Huwezi kuwa. Kwa nini labda?
Simpendi.
Umpendi. Lakini alidai kuwa anakupenda na mpo kwenye mahusiano.
Anampenda nani wa saizi yake? Mi saizi yake tena ananipenda. Mi sio saizi yake. Akatafute saizi zake huko. So mimi.
Yaani wewe sio size yake. Na nilivyomzungumzia Beka kidogo nimekutoa kwenye mood, nimekutoa kwenye mood kabisa.
Umenitoa kabisa ni umenichefua yani. Sijapenda.
Hujapenda. Basi tuachane na Beka Nice. Vipi kuhusiana na changamoto ambazo unazipitia kwenye hiyo kazi yako hapo unaipenda ya kudance? Kitu kama changamoto hivi.
Hamna changamoto yoyote.
Hamna changamoto yoyote.
Fresh tu mbona.
Yaani kila kitu kiko fresh.
Baridi.
Hivi ni kitu gani ambacho upendagi ukiongea mbele ya media au mbele ya mafans wako, mbele ya mashabiki zako?
Kitu gani?
Ambacho ukipendagi ukiongea mbele ya mafans zako pamoja na mashabiki?
Hakuna, vyote napenda. Chochote ambacho nitajisikia kuongea nitaongea tu.
Chochote utakachojisikia kuongea.
Atakayejisikia vibaya ajisikie, atakayejisikia vizuri fresh.
Yaani unaweza kuongea hata kisichostahili ukakiongea.
Naongea tu, kwani mimi namuogopa nani?
Hakuna anayemuogopa.
So shida zangu hizo.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba umuogopi hata huyo shemeji yetu ambaye yupo US ama
Nani? Ananielewa huko?
anakuelewa? Kwa hiyo hata makosa yako yake anageuka yanakuwa mazuri.
Si anaelewa?
Anaelewa?
Naam. Kama anavyomuelewa.
Basi kama unavyomuelewa. Ulivyokuwa mzuri kwa muonekano wako, mafansi zako wanasema wewe ni top on the top. Ndio kuna tetesi za chini kwa chini na sio tetesi, ni kitu ambacho kiko wazi kuwa Jeni Mabrandi alidai kuwa hapa Camp hakuna mwanamke ambaye anaweza kulinganishwa naye. Hilo swala wewe kama unalichukuliaje?
Maana kwanza nicheke. Mi naona kama ni utopo, yani kama ni utoto tu unamuongelesha. Hajakuwa, akikuwa atajua.
Hajakuwa.
Anachokiongea. Akikuwa atajua.
Labda una lolote la kumjibu.
Sina lolote la kumjibu maana yule mdogo sana kwa ni kama napoteza pumzi yangu bure kumuongelea mtoto mdogo kama yule.
Lakini alidai kuwa hapa Camp hakuna mwanamke ambaye anaweza kufananishwa naye. Ina maana yeye ni the one.
Yupo vipi? Ni mrefu. Ni mrefu. Mimi angeniambia urefu hapo ningekubali.
Na sio yeye tu aliyosema hivyo.
Na nani?
Hata Dogo Zuu alidai Camp nzima.
Huyo tena. Mniache mimi nisiongee vibaya kwenye media.
Kwa nataka kumaanisha Dogo Zuu yupo zaidi yako ama?
Yupo zaidi ya nani? Kwa kipi alichonacho? Kwa kipi? Mimi mzuri kumzidi Dogo Zuu yani.
Je, ni naye?
Yani vyovyote yani.
Je, ni naye?
Wote mi mzuri kwa zidi wote yani. Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho unahisi labda wewe unacho Jeni hana, Dogo Zuu hana? Kitu gani ambacho unahisi wewe unacho afu Dogo Zuu hana na Jeni hana?
Sura yangu tu hawana, mi mzuri zaidi sana.
Sura yako.
Yeah.
Yaani sura yako ndio inavutia. Ila vingine
Vingine fresh, hata hivyo vingine na wazidi hivyo hivyo yani.
hata vingine unawazidi. Oh.
Salamu kwao basi, wape salamu Jeni pamoja na ndugu Zuu.
Mimi niwape tu hayo wadogo zangu hao, nawapenda sana ila watulize mdomo, kaa mdomo.
Kamdomo. Basi neno lolote, neno moja kwa ajili ya watazamaji wa One Day TV Online pamoja na mafansi zako ambao wanakufuatilia muda huu.
Mimi niseme tu nawapenda sana. Yeah. Hivyo tu.
Kwa One Day Yes TV nako
Kuiongea tu siwezi jamani.
wezi.
Naipenda sana, sijui nini unaita. Kwa wazidi kufuatilia nini?
One Day Yes TV.
One Day ST.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ulikuwa nami Jafu GK, ukipenda nite kijana mdogo, mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Tumepiga mastori na Sister Mira, amekwenda kutueleza mambo mengi kuhusiana na lifestyle yake pamoja na mafansi zake. Amezungumza mambo mengi sana. Nyuma ya kamera ni kwa director Mbeko Boy, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.